Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na Wakristo wote mliopo ndani ya mkoa huu wa Rukwa, kama mnavyoona nyuma yangu ni maandalizi ya iftari ambayo imeandaliwa na mkuu wetu wa wilaya Nyakia Ali Chirukile, ambapo kuanzia saa 2 saa 12 tutakuwa hapa tukifuturu pamoja na wanarukwa ambao wamepewa kadi za mwaliko. Tukutane saa 2 nyumbani kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hapa ndipo tutakapofungulia leo hii kwa Waislamu, lakini pia sio Waislamu tu, Wakristu, mashehe, machifu wote mnakaribishwa ili tufutari pamoja kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya Nyakia Ali Chirukile. Usichoke kufuatana nami ambaye nitakuwa nakuletea matukio ya mara kwa mara ambayo yanaendelea katika iftari hii kuanzia sasa mpaka hapo tamati yetu ambapo ni saa 2 kamili za jioni, kuanzia saa 12 na kuanzia sasa nitakuwa hapa kuendelea kukuhabarisha ni nini ambacho kinaendelea katika iftari hii. Kwa sasa upate tu video chache ambazo zitakuweka attention kwamba ni nini ambacho kinaendelea na kinafanyika, lakini muda si mrefu nitakuwa nakuletea kipindi kifupi sana kuongea na ambao wameandaa iftari hii, ambao mpaka sasa wanafanya maandalizi ya kupika wao kama wao mpaka sasa hivi wanahisi nini, lakini pia wanaonaje maandalizi ya iftari, iftari itakuwaje kuwaje, yani wao wanaona picha gani kuanzia mida ya saa 12 mpaka saa 2. Mimi naitwa Masanga ambaye naendelea kukuhabarisha vitu tofauti tofauti kutokea hapa mkoani Rukwa, eneo la nyumbani kwa Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile ambapo tutafuturu jioni hii. Sisi tunasema iftari na Nyakia Ali Chirukile. Usichoke, tukutane saa 12 mpaka saa 2, tuko hapa hapa. Na mtazamaji ambaye unatufuatilia na unaendelea kuwa pamoja nasi kupitia siku hii ya leo ya iftari ambayo imeandaliwa na mkuu wa wilaya, tupo na mkurugenzi ambaye yeye naweza tukasema issue nzima inayoendelea hapa, yeye ndo anaweza akawa kwa namna moja nyingine, vitu vyote ambavyo vinatumika hapa yeye ndo anaye visimamia, hususa kwenye masuala mazima ya chakula. Hebu tuende akatuambie maandalizi mpaka sasa kiupande wake yako asilimia ngapi, na anaonaje onaje, na ana matarajio ya kupokea watu wangapi, na wanaingiaje ingiaje hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari ya uzima?
Salama kwema.
Siongela na maandalizi.
Nashukuru sana.
Kwanza una lipi la kumwambia Mheshimiwa DC kwa hiki alichokifanya?
Okay, awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa DC, anafanya kitu kikubwa sana katika mkoa wetu wa Rukwa. Mimi binafsi sijaishuhudia tukio kama hili kwa ukubwa huu. Wengi wameandaa iftar, lakini iftar hii imeandaliwa kwa ukubwa sana. Kama ambavyo umetangulia kusema, tunakadiria kuwa na watu zaidi ya 1000. Tunatarajia kuhudumia watu zaidi ya 1000 na tupo kwenye maandalizi kama ambavyo unaweza kuona nyuma hapo. Tunaendelea na maandalizi ya iftar yenyewe ambayo ni na vyakula vingi vingi sana. Buffet zitakuwa tatu, aina ya vyakula main food zitakuwepo kama 13, lakini kuna vile vitu vingine vya ziada kama korosho, tende, matunda aina nyingi, saladi, juisi za kutengeneza. Lakini tutakuwa na uji, tutakuwa na maziwa na tutakuwa na chai ya rangi na mambo mengine mengi sana, madikodiko ni mengi sana. Kwa hiyo kama ambavyo unaangalia maandalizi bado yanaendelea. Tupo hapa tangu jana tumefanya maandalizi, ng'ombe amedondoka, ng'ombe mkubwa 1.5 amenunuliwa. Kwa hiyo ng'ombe mkubwa ameanguka. Na katika nyama tuna nyama za aina tatu. Tutakuwa na nyama choma, tutakuwa na nyama rosti kwa maana ya kwamba ya mchuzi, lakini tutakuwa na nyama kavu ambayo imekaangwa. Kwa hiyo nyama zitakuwa aina tatu, lakini tuna vyakula vile vya asili vile kama miogo, ndizi, viazi utamu, magimbi. Kwa hiyo vyakula ni vingi, ni vingi sana. Mandazi, chapati, vitu vingi sana.
Sawa. Sawa, tunataka tufahamu pia sababu hapa tunamtamanisha mtazamaji pia anayetutazama, labda kwa dokezo tu la juu juu, ambaye mtu ambaye anatakiwa kuingia katika iftari hii inatakiwa awe na vigezo vipi?
Ndio. Okay, kwa nature ya mji wetu nafikiri wamegusa karibu kila eneo na kila sekta imeguswa. Kama kuna sekta imesahaulika basi itakuwa ni nadra sana. Watu 1000 kwa mji wetu ni watu ambao unaweza kusema umeshagusa kila eneo. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kuhusika katika hili tukio letu ni wale ambao wamepewa kadi za mwaliko. Kadi yes, hao ndio wataoingia kwa sababu unajua mambo ya budget na utaratibu, protocol nzima, nani akae wapi, nani akae wapi.
Au ndio anatakiwa kuingia?
Kwa hiyo unapomwalika mtu unajua huyu nitamweka hapa, unapomwalika mtu unajua huyu nitamhudumia vipi.
Okay.
Yes.
Labda Tutegemee kufikia saa ngapi chakula kitakuwa kimeshakuiva sasa, ili mimi ambaye nakuja kufuturu nianze kujiongea maeneo haya?
Ndio. Okay, sisi tumetarget kwamba kufika saa 11 tuwe tumefinalize kila kitu. Saa 11 tunaanza kufanya setup kama ambavyo umeona tumeshaweka vyombo tayari vimefika. Kwa kuanzia saa 11 tunaanza kufanya setup ya hizo buffet ili kufika saa 12 basi watu wanapoingia ni kama swala itafanyika. Baada ya hapo watu wafungue, kwa kila kitu kitakuwa tayari. Kwa kufika saa 11 tuna target kuwa tumemaliza kila jambo, na labda niseme kwamba unaoona wanaofanya maandalizi hapa, na mimi mwenyewe ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inaitwa Home Smart Catering, ndio tunafanya huduma hii ya chakula, matunda, juisi. Home Smart Catering. Ndio tunaofanya huduma hii ya chakula katika iftari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa DC.
Okay. Ni hawa ni kampuni ambayo wanajihusisha na masuala ya chakula, wanaitwa Home Smart Catering, ambao leo hii ndio wanatuandalia iftari yetu siku hii ya leo.
Smart Catering.
Labda kwa kudokeza tu, wewe kama wewe sasa, kama mkurugenzi, leo jioni tukuone na mtoko gani?
Ndio. Ndio.
Utakuja na suti, utakuja na kanzu? Yani hebu tu kwanza tupe mambo kwamba utakuja kujaje hapa.
Okay. Sawa sawa. Mimi binafsi nitakuwepo katika vazi litakuwa la kawaida, lakini nitachombeza kidogo kwenye imani yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo nitachombeza kidogo vazi ambalo litaendana na ile imani yetu ya Kiislamu, lakini itakuwa kwenye vazi la kazi ya kwangu. Kwa hiyo kutakuwa na muonekano fulani mzuri sana.
Unajua umeagizia kanzu kutoka India
Sasa kanzu na masupusupu nini anaweza akachafuka, lakini
au utafungua kabla ya swala?
hapana, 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 hapana. Kwa hiyo tutakuwa vizuri kabisa.
Bwana, asante bwana, huyo alikuwa ni mkurugenzi. Basi ni muombe kameramani nikusumbue niende kwa wale wamama wanaomenyamenya. Ndio tunaendelea, tuko na watu tofauti tofauti. Acha niongee na mama zangu hapa kwanza, tupige story labda naenda nyuma vizuri. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hivi hali.
Safi.
Wewe unatengeneza nini hapa? Sasa mbona nyanya nyingi?
Hizi nyanya kwa ajili ya kuongea vitu mbalimbali kama vile nyama, maharage, kupata mchuzi mzuri.
Kama wewe unaionaje iftari?
Iftari tu vizuri.
Tutakula au ndio ile tena sasa?
Mtakula karibuni.
Eti una lipi la kumwambia DC?
Eh. Mungu tu azidi kumbariki na amzidishie pale anapo.
Inshallah. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Saidat Juma.
Nani?
Saidat Juma.
Saida. Sasa bwana, kwanza wewe unaionaje iftari mpaka sasa hivi?
Iftari ni nzuri.
Unamwambia nini DC?
Mungu ambariki pale alipotoa amzidishie.
Saa ngapi sasa tunakula?
Hapa saa 12 itakuwa tayari, saa 1 ndo muda wa kufuturu.
Leo utatokea na vazi gani?
Leo vazi la Kituruki.
Bwana, watu wamejiandaa. Mimi nitakuwa kawaida tu, lakini nitakuwa napiga picha wale wangu, watu wangu wa muhimu. Lakini baada ya kusema haya, hebu twende kwanza na sisi pia tukajiandae muda fulani turudi. Endelea kuambatana nami, naitwa Masanga. Tupo nyumbani kwa Mheshimiwa DC tukiangalia maandalizi ya iftar namna inavyoandaliwa kile chakula cha jioni. Watu wamejipanga aise. Hakikisha unakuwa na kadi ndio unaingia mlangoni. Watu buku sio mchezo. Mimi naitwa Masanga, nyuma ya kamera Richard Mbalamwezi. Asante.